Naam, naamini popote upo yu boheri wa afya. Mie wenu kama kiongozi Zuba nipo hapa kurepresent Kenyatta Market FM. Niite mwana mama Zubair, nitaitika. Wana Kenyatta Market walalama kila uchao wakisema soko yao yageuka kuwa dume, kwani mazao yako chini sana na majukumu yazidi. Katika ofisi kuu ya Kenyatta Market ikiongozwa na Bwana Moses Wenani ambapo ndio chairman, yosema hii wiki tarehe 28 itakuwa Ijumaa, ambapo wafadhili watakuja kukuza vijana wale wa talente zao kuanzia miaka 25 hadi 35.
Tumekuwa tunatafuta njia mingi sana za kusaidia wafanyabiashara, lakini juzi tumepata kwamba tulibahatika vizuri sana tukapata wafadhili.
Kuna zile pesa ambazo watapewa na za kutorudisha, ambapo bila kukosea itakuwa shilingi 150,000. Na wale ambao wenye hawatakuwa wamehitimu watakuwa wenye kupewa milioni 1 ya kurudisha, yani mkopo. Vile ninavyojua binadamu yuwapenda cha kupewa kutorudisha, cha kurudisha baadhi watakupatia kisogo. Mengi wacha bwana chairman aweze kuwajuvya zaidi, na msikize kila mmoja aweze kunufaika.
Mimi naitwa Bwana Moses Wenani. Kamati ambayo naongoza inawapenda sana. Tumekuwa na matatizo mengi hapo ndani ya soko, haswa matatizo ya kifedha na matatizo mengi ambayo siwezi kuyataja kwa siku ya leo. Lakini nimesema kwamba kamati imekuwa inajaribu kwa njia zozote zile za kuweza kufanya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ndani ya soko yetu ya Kenyatta waweze kuwa na nafuu kidogo na waweze kujisikia ni kwamba wanafanya biashara chini ya uongozi bora kidogo. Tumekuwa tunaangalia njia gani wafanyabiashara wetu watainuka hapo Kenyatta Market kama kamati. Na juzi tumefaulu tukapata wafadhili. Wale wafadhili ambao tumepata wanaitwa Heva Fund. Heva Fund ni international organization ambayo lengo lao ni kuinua wafanyabiashara haswa wa kike ambao tunawaita youth kwa Kiingereza, ambao miaka yao ni 25 kwa 35 hapo. Na lengo la kufanya hivyo ni kwamba wanaona ni kama wakifadhili hawa wafanyabiashara wachanga hawa wanaweza pia inua familia zao vizuri. Kukuja kushirikiana na sisi kama kamati ku make sure kwamba soko yetu ya Kenyatta tunajivunia kuwa ndani. So tuliongea nao wakasema wana njia mbili za kusaidia wafanyabiashara. Njia ya kwanza ni ya kuwapea pesa ambazo tunaita grant. Kwa wale wanaelewa Kiingereza, grant ni pesa ambazo ukipewa zinakusaidia bila wewe kurudisha. Njia ya pili watatusaidia katika kutupea loans wale ambao hawatapata grants. Zile grants ambazo watapeana kwa soko ni karibu shilingi 150,000 kwa kila mmoja, lakini loan nayo wataturuhusu tu apply kitu kama karibu milioni 1 hivi. So tungependa kuomba wafanyabiashara wa Kenyatta Market tarehe 28 mwezi huu ambayo itakuwa ni ile Friday ambayo inakuja, tukuje kwa wingi Tusikize hao wafadhili wanatuambia nini, alafu tujiunge nao tuone kama tunaweza inua biashara yetu. Kama kamati tumeongea nao kwamba hii fedha watatufadhili kwa miaka 3. Kwa hivyo wale hawatapata mwaka huu watapata ule mwaka ambao unafata, wale hawatapata yule unafata watapata 20 maybe 27. Kwa hivyo ningependa kuambia wafanyabiashara wa Kenyatta Market mzidi kuombea kamati ikizidi kushughulika kuensure kwamba tunapata njia mwafaka ya kufanya soko yetu ya Kenyatta ikuwe tofauti kidogo na zile soko zingine ambazo mnaona ziko hapa Nairobi. Mumeona nyinyi wenyewe vile soko inakaa. Watu wengi wamekuja ndani saa hii wanajivunia kuwa wafanyabiashara wa hapo, lakini tuna njia nyingi sana za kuangalia ili maslahi yenu ikuwe bora zaidi. Kwa hivyo kwa hayo machache ningependa kuwaomba niwaambie tafadhali, tarehe 28 kuanzia saa 4 asubuhi kujeni kwa wingi msikize wafadhili wanatuambia nini. Ikiwa watatusaidia biashara yetu isonge mbele, tutamshukuru Mungu na tuseme ni asante. Kwa hayo machache ningependa kuwakaribisha kwa huo mkutano, mkuje kwa wingi. Asanteni.
Naam, asanteni sana kwa kutizama Kenyatta Market FM. Ni wenu kama kiongozi Zuba, nitakuwa na wajuvya kila yanayojiri. Kwa hivyo usikae mbali, na wenye hawaja subscribe tafadhalini msubscribe, na pia unaweza ukalike, kuweka kidole chako cha gumba. Asanteni sana, kadri yake Mwenyezi Mungu tutazidi. Shukrani.